Waswahili wanasema mwanzo wa safari ni chale mbili, na hivi ndivyo safari ya Mahanjumati Mkali wa Jiko ilivyoanza. Washiriki walianza kwa kutuma video clips. Baada ya mchujo, washiriki 20 walichaguliwa kuingia kwenye mtanange wa kuchuana kumpata mkali wa jiko pale jikoni, huku kila mmoja moyoni mwake akiomba dua aweze kuibuka mshindi wa mkali wa jiko.
Hii ni Mahanjumati Mkali wa Jiko. Karibu, na kwa sasa tuwafahamu wale washiriki ambao wamefanikiwa kutoboa na kuingia top 20.
Kwa majina naitwa Hadija Ismail, ni mkazi wa Magomeni. Kitaaluma mimi ni mwanasheria, lakini pia ni mwanafunzi wa chuo cha diplomasia.
Natokea Kigamboni, ni nashughulika na ni mwajiriwa msaidizi wa hesabu. Kupitia hii challenge ya Mkali wa Jiko nimejifunza leo matumizi sahihi ya namna ya kuunganisha gesi kabla matumizi, na kwamba gesi kwa usalama zaidi inapaswa ikae nje na sio ndani.
Orientation imenijenga kwa kiasi kikubwa kwa sababu nimegundua kuna vitu ambavyo kuna utaratibu wa kawaida jikoni tulikuwa tunaufanya, nimekuja kugundua kumbe ni makosa. Kwa mfano kwenye zoezi la kujifunza namna ya kuandaa gesi kabla hujaitumia, nimekuja kujua kuna namna ambavyo si sahihi na tulikuwa tunachukulia kama ni kawaida kutumia.
Oryx ni kampuni ambayo inajihusisha na usambazaji wa gesi majumbani na kwenye viwanda mbalimbali. Mtungi kama mtungi unaponunua unakuwa umewekwa sili. Kama ya Oryx ukinunua Dar es Salaam, ukinunua Mwanza utakuta sili imeandikwa Dar es Salaam kwa juu, DSM au Mwanza na kadhalika. Unaonyesha kwamba mtungi huo ni mpya kabisa na umetoka kiwandani kwetu. Ukikuta hauna hiyo sili, manake huo mtungi inawezekana ulitumika sehemu nyingine. Hapa kwenye shingo, hapa ndani kuna kiraba cheusi ambacho kinatakiwa kionekana. Kipo kwenye mitungi yote miwili. Ipo kwenye mtungi wa kilo 15 na ipo kwenye mtungi wa kilo 6. Hii raba inasaidia kufanya regulator yako hiyo unakuja kuifunga ishike vizuri.
Hatua ya kwanza waliwekwa kwenye makundi manne na kila kundi lilimpata mshindi wake.
Wapishi, tuko tayari? Tupo tayari? Sasa naombeni mchukue hizo apron muweze kuzivaa. Kwenye kila pembe ya jiko lako kuna vifurushi ambacho ndani yake kuna kitu ambacho umewekewa kwa ajili ya kukamilisha shughuli yako nzima ya kupika. Na nyuma yangu kuna genge limejaa vitu kede kede, limesheheni vitu kweli kweli, ambalo nadhani linahitaji maelezo zaidi. Nimkaribishe Chief Judge kwa ajili ya kukupeni maelekezo zaidi juu ya namna ya kulitumia hili genge ambalo limesheheni vitu kede kede. Karibu Chief Judge.
Asante sana. Mko tayari?
Tuko tayari.
Tafadhali kila mtu afungue kifurushi chake. Mmeona mlichowekewa ndani? Sasa mna dakika 40 kutengeneza pishi kwa kutumia ndizi mzuzu, lakini mnaweza kulisave na chochote kutoka hapa. Kuna protein za aina tatu ziko hapo, kwa unaweza kuchagua samaki, kuku ama maini. Na dakika 40 kukamilisha pishi hilo. And the time starts now.
Now tumeunda magroup mawili, group green na group pink. Sawa? Leo group hili na group hili mtatengenezea vyakula kwa ajili ya wageni. Sawa? Kwa kila group itatengeneza vyakula vya watu 30. Lakini ili kupata kiongozi wa kila group, kila mtu anyanyue glasi yake juu, ambaye ataona ina alama chini ndio kiongozi wa hiyo group. Nani amepata alama? Okay, Mariam is the leader of group pink. Na wewe? Ah, okay.
You are the leader. Okay.
Sawa, so chef mkuu wa group.
Makofi.
Okay, nitamkaribisha Chef Rama atawaambia task yenu ya leo.
Well, habari za jioni. Mko poa? Tayari kwa show? How was the party? Lili? Karibuni sana. Huku ni timu kijani. Na chef mkuu ni? Na huku ni timu pink. Chef mkuu ni? Okay. Jioni ya leo kila group itaandaa dishi zipatazo tano. Kila dishi itatengeneza pisi 25. Sawa? Kwa hiyo tuna hot dog, tuna samosa, sawa? Tutakuwa na fish lollipop, sawa? Tutakuwa na hot dog kama nilivyosema hapo.
Na fried chicken.
Na fried chicken, sorry. Kwa item ziko hizi tano. Kila item utatengeneza pieces 25.
Na ili kuwarahisishia, tuna manda maalum kutoka Azam, ni ready made, ambao mtachofanya mtatengeneza tu filling ya ndani na itakuwa ni ya beef. Kwa hiyo zipo manda ambazo ziko ready made from Azam. Kwenye kila pakiti ziko manda 50, kwa hiyo mtatakiwa mtengeneze 25 tu. Okay? Na pia tuna breads ziko ready kwa ajili ya kutengenezea hot dog. Kwa hiyo ndani yake mtaweka filling yoyote, it's up to you, but we need to see hot dogs inside the bread. Now Chef Tom atawaelezea kitu gani ambacho tuta judge kwa siku ya leo.
Now, hamjambo lakini. The party was good? Amazing. Now, hizi ndio vigezo tutatumia katika choosing the winners from both team. One, creativity. Je, namaanisha nini nikisema creativity? How creative are you? How organized is your group? Are you that organized? Are you messing up? Are you on top of things? Are you on top of time? We are going to look at that.
Yeah, we're going to give you 1 minute kwa each group. Kiongozi wao mtajiorganize jinsi gani mtakavyopeana majukumu. Hiyo hatuta count, but after that, after 1 minute, na dakika 60 ya kukamilisha hivyo vyakula vitano.
Dakika 60 ya kuosha maajabu.
Kwa hiyo dakika moja kwanza mjiorganize, we're giving you 1 minute before we start counting the 60 minutes.
3.
3.
Za nini? Ya kuwhisk iko, kaangalia pale kwenye hizo nani. Kitunguu saumu nani anacho? Zuu, sijaona manjano. Hamna. Ngoja nikuoshee hii hapa.
Nyingine ya hivi hapo ndo hivi vyote si hamna shida.
Okay, now 1, 2, 3. Time's up. Kila mtu kwenye kaunta yake, please.
Acha ulichokuwa unafanya, muda umekwisha.
Leave everything, muda umeisha. We ask you kutengeneza piece 25 kwa kila item. You all made less. We'll go to that later. For now, we need to feed people. Wamesubiri muda mrefu. 1 hour is a lot for them to wait. Now we're going to serve our food. Kila mtu ana plate zake kutokana na group aliochagua. So you'll serve in green, you'll serve in pink. But tutaenda na trays, then from the tables kila mtu atapewa sahani yake. So we'll judge kutoka na walaji.
Tunaomba opinion yenu tafadhali. The ilikuwa gani? Ilikuwa yenye pink. Pink. Okay. So in other words, hii ingine, yeah, oily. Ambaye ni green. Aha. And you, sir?
Whatever she say, I'm okay. Maana ndo chef wangu.
And you guys, are you okay? How's the samosas? Good? You're waiting for your pancakes? Would you like it with Nutella? Like you like it? Yeah?
Kwa binafsi mimi nimefurahi sana kuhudhuria hii sherehe ya mkali wa jiko.
The food was really nice. I love the competition. This is something very unique na kizuri sana.
Wametuserve vizuri sana, tumeenjoy, chakula kiko kizuri na tumefurahi.
Plate ya pinki kuna baadhi ya vitu wamevipatia, ni kweli vizuri, vitamu, chumvi iko sawa, mafuta yako sawa.
Yaani hapa Pink nimependa kuku wao. At least wao season yao ya kuku kidogo ilikuwa nzuri zaidi.
Kwa mfano ya pinki kwenye sambusa kidogo ilikuwa na mafuta mengi, kwa si haina taste nzuri, lakini green ilikuwa sambusa yake nzuri sana.
Lakini mimi kwa upande wa pinki, kitu ambacho kilichopikwa vizuri nilichokipenda nilikuwa ni kuku tu peke yake, lakini ukicompare na green, na green vyakula karibia vyote nimevipenda, lakini taste ya pinki kidogo kwangu mimi naona haiko vizuri sana.
Kwa hiyo for me kwa leo I think I'm going with Team Pink. Wao wameserve better food compare na wenzao.
All right, we have 3 minutes.
Mambo yakazidi kupamba moto. Kila hatua kuna washiriki waliokuwa wakiliaga jiko na wengine wakisonga mbele hatua zinazofuata.
Well, karibu tena. Sasa hivi tunataka kupata kuona matokeo ya kile mlichokifanya, na tutaanza na Chef Zuena atatuletea supu, afu tutafuata na salad. Tafadhali. Wonderful.
Okay.
Kwa tuelezee hii ni supu gani na umeandaa vipi mpaka imefika mezani hapa?
Leo nimetengeneza supu ya butternut squash soup with coconut and black pepper.
And black pepper. Super. Let's see. Okay, good consist.
Safi. Good consistency. Coconut tunasikia. Taste iko sawa. Asante.
Haishikani sasa. That's the problem. Yaani inachanguka kwa sababu hata dressing imekuwa too liquid.
Ile kwa sababu ya dressing. Umeweka dressing. Idea ni nzuri, vitu ulizotumia ni nzuri, lakini kidogo tu pale katika dressing, katika finishing.
Finishing.
Yeah.
Na cha kuongezea pia, ukishaona kama hivi, next time mkate kidogo una toast hata kwenye frying pan.
Ili uwe mkavu.
Iwe flip. Combination iko nzuri, taste kidogo, chumvi itaka kuzidi kidogo.
Yeah.
Lakini
Combination is good, lakini presentation, yani kama alivyosema chef, next time kama utatengeneza sandwich ili mkate usiwe unatawanyika, ushikane, ina maana toast at least a bit.
It's good, yeah. Presentation. Because
Thank you.
na hichi cha mbele hapa ndio main course yako.
Yeah, that is my main course.
And what's the name of your main course?
Mashed potato and fried fillet fish.
Aha. Na hii sauce umekuwa napdi kwenye mash na fish fillet inaitwa
Ni coconut sauce.
coconut sauce.
Yes.
Caro,
Yes.
hili dish ukipelekea mgeni, kwa kuanzia presentation inakosekana kidogo. Maana ukimpelekea mgeni, kabla tujaanza kuonja, by the way, chef, I'm sorry. Kabla tujaanza kuonja, nataka tuongee kitu kimoja. Presentation kwenye sahani ni kitu ya muhimu sana. Inaitwa appearance. Kwa kawaida nasema appearance. Unasema nini inajiuza?
Eye catchers.
Yes. Ukiwa na kitu ambacho kinavutia hata bila kuanza kuikula kwanza, mgeni anafurahia. Caro, this is not at all. Hatujaanza kuionja na tuliongea kwanza.
Okay.
Tukasema you must present something which is amazing. Something which is wow. This is not wow. This is totally si wow. Unaelewa?
Yes.
Hii ni samaki. Samaki imeungua. Mashed potato ndio ni mashed potato ndio, lakini hata angalau unge present vizuri, uweke kwenye sahani ionekane presentable, lakini umeweka tu.
Like slow
Yeah. Unaelewa? But anyway, let us try.
Let's see the test.
Let's see the taste. Yeah. Okay, right. All right.
Umesema hii sauce ni
Hiyo ni coconut.
coconut.
Mm.
Na hii
So,
It's the same.
na mashi yako umesizo na nini?
Mash yangu nimesizzle, nimeweka butter, nikaweka na cream na milk, nikaweka na garlic na black pepper.
Milk.
very salty.
Have you tested this?
You taste well.
Mash.
Yes, I've tasted it.
Okay. Please come over here.
Even
Fish.
the fish.
Just test mash.
Chumvi.
It's salty.
Salty.
Mm-hmm.
So ajibu nampelekea mgeni.
Tumekuletea uonje ili ujue how it is.
Kakae tu.
Na ndio kwa sababu kulikuwa na issue moja ilikuwa inaulizwa kwamba unapeleka chakula, mbona mashefu wanaonja sana? Usiogope kuonja chakula, manake wakati unapoonja chakula kuna kitu moja inasemekana kwamba be in the guest shoes. Yaani mgeni ameitisha chakula, hebu kaa kwenye ile meza wewe kama wewe. Wewe ni mpishi, lakini kaa kwenye meza pale ili unachoandaa ikifikia mgeni, nataka mgeni afeel vile umefeel. Sijui kama umenielewa mpaka hapo.
Yes.
Yaani unapopelekea mgeni chakula, unahakikisha kwamba wewe mwenyewe umekifurahia kile chakula na unahakikisha kwamba mgeni atakifurahia kile chakula.
Okay.
Kwa hivyo ni muhimu sana. Alright?
Okay. Yes.
Okay, honestly, I didn't expect this kind of dish from you. This is Katika level yako you expect something more beautiful, more elegant, not to use mincemeat aina hivi. Maybe you could have even made a patty, you know, mince the meat, make fish coins or beef coins nzuri, then or make a finger, then wrap it on this one. It's presentable. Unaweza kula. Hii mgeni akichukua, of course half of it
So,
goes down kwenye sahani, which means the guest won't enjoy this food. Seasoning is okay. The combination of raw onions is okay. But generally katika upande wa kula, hii chakula haiwezi peleka haraka. So this is wrong. This is totally wrong. If you're making a starter, this is a starter. Hii ni kitu ambaye mgeni anafaa kuenjoy wakati anasubiri chakula kingine, au sio? But how do you make a guest disappointed this way? Kabla chakula main course, unampatia starter ambaye is boring. You understand? Hii pale umefika hivi, we don't expect this kind of presentation again. We expect ufanye presentation ambaye is wow, tulisema. Presentation ambaye mgeni akiona, taste, visual appearance, texture ambaye mgeni akiona anajua, wow, this is good. Yeah? But this one, 20% tumekupatia this one. This one is not working. What chef, what do you say?
yeah, and that's what we say, creativity. Kwenye stage kama hizi unataka creativity. How do you create your dish to impress the judges? And show what your mama give you. And not copy and paste, copy and paste. Think out of the box. Unachopresent kwenye sahani kuwe tofauti. No, yani ile maana dhana nzima ya kusema kwamba ubunifu, unakaa unafikiria. Ukifika wakati unasubiria kuitwa, unafikiria, sasa naenda nyumbani, nitakuja next week kama nikibahatika. Unafikiria kwamba nini nikatengeneze.
Yeah.
So unajua, same same. Business as usual. Asante.
Hiyo ni chicken mash, chicken and broccoli creamy pasta.
Okay. Aina gani pasta unatumia? Penne, fusilli, farfalle, fettuccine, spaghetti, spaghettini.
Sijajua jina.
Hii ina sura gani?
Eh?
Hii pasta yako ina sura gani?
Tai, kama tai.
Kama tai. Inaitwa farfalle. Kipepeo sio? Umeweka sosi gani?
Hiyo nimepikia na cooking cream. Yeah, nikaweka na viungo.
Na umebahatika kuonja wakati unatengeneza?
Yeah.
Hii ndio sahani ambayo tulikuwa tunaongea juu yake wakati tunasema tungependa kuona hii presentation. This is the presentation ambayo ukiwekea mtu kwenye restaurant atakubali. A good combination of vegetables, a creamy sauce and chicken. Japokuwa pengine you could have just used a bit of cheese, just to top it up. But it's good. So it's not excellent. It's not excellent, but you're somewhere, almost 45%.
Kabisa somewhere.
From you all, we need 95%. Jaribu kufocus kwenye hizi chakula, alafu hiyo ipatie value 90% more. Haya sasa.
Thank you.
Niko hapa leo kufungua the surprise plates ya wale wataenda nyumbani. Kwa hivyo wa kwanza kwenda nyumbani
Hiyo hii dishi ya Chef Ifan.
nani?
Unajua pale unachanganyikiwa eh? Maana mimi ananiambia dakika 5 wali wangu bado uko jikoni.
Task tunayowapa ni kitu ambacho tunataka kukiona kikipikwa na tukijaji hicho. Leo tulitoa task ya mayai, kila mtu kweli alichukua mayai akapika, lakini mwisho wa siku plate zote nne Zilikuwa zimechanganywa vitu vingi, couldn't find mayai kama mayai.
Kilichonivutia katika kundi hili ni ule ubunifu. Kwa creativity imeplay role yake sahihi kabisa. Katika washiriki wanne, yani hao wamekuwa wabunifu.
Lakini nahisi katika preparation time kuna contestants wengine walipotea katikati.
Hali ilikuwa tete, tulikuwa under pressure, tulikuwa tunataka kudeliver in time, kupika chakula kizuri, presentation iwe nzuri.
Nawaahidi watazamaji, I will do the best.
Judges, nawaahidi kwamba watakutana na mambo mapya. More creativity and more confidence from me.
Nimepata funzo zaidi katika swala la upishi. Yaani sio kushindwa kwangu eti kwamba nimeshindwa kabisa, no. Nimeongeza knowledge katika upikaji, nime experience vitu, kuna baadhi ya vitu nime experience.
Kadri muda ulivyokuwa ukisonga mbele, ndivyo jiko lilivyozidi kuwa na watu wachache zaidi. Leo wamebaki washiriki watatu, yaani hawa ndio tatu bora ya Mahanjumati mkali wa jiko.
Awali ya yote napenda kuwashukuru sana waandaaji wa kipindi cha Mahanjumati kwa kutuletea hii mashindano ya mkali wa jiko. Na sisi siku ya kwanza tulipopata taarifa hatukusita kukidhamini hicho kipindi kwa sababu tuliona umuhimu wake na kwa nini Oryx tunataka kuwa karibu na hicho kipindi. Tunapenda kuwashauri sana watu wetu watumie gesi. Tulikuwa kwenye kutoa zawadi kwa baadhi ya mama ntilie ambao tulikuta wanatumia kuni, miti, mikaa, wanateseka sana.
Nashukuru kwa jiko nililopata. Nilikuwa naumia sana mimi kwa saa nyingine napika chakula mantilie. Naingia hapa sasa hivi kurudi saa 5, saa 6 usiku. Nikifikiria ile kuwasha mkaa kwa kweli saa nyingine kwa mtihani. Tena itakuwa kama mliona ndani ya moyo wangu. Jana usiku nimerudi huku nimeenda nyumbani mkaa hamna na njaa inaniuma. Kwa kweli nilipopata hili jiko leo nashukuru. Sina la kuongea ila tunasema Mwenyezi Mungu awajalie na muendelee kuwa na moyo kama huo. Sio kwangu mimi tu, kwa mtu yoyote.
Oryx kweli tumejikita sana kwenye kusaidia jamii. Tunajua Tanzania ilikuwa na uharibifu sana wa misitu siku za nyuma. Na sasa hivi kidogo tunaona hali inarudi tena kama awali. Kwa hiyo pengine tuna mchango wetu mkubwa sana katika kufanya nchi yetu endelee kubaki ya kijani. Kwa hiyo sisi kama Oryx pia ni wadau kwa kuisaidia serikali yetu kufanya watu wengi waingie kwenye kuache kuharibu misitu. Faida kila mtu anazijua, mvua na kadhalika. Kwa hiyo pia sisi ni wadau wakubwa sana kwenye kusaidia jamii nzima iweze kutumia nishati mbadala ambayo ni gesi, na tuweze kuokoa misitu kwa ajili ya kizazi chetu, watoto na vijukuu wanaokuja. Kwa hiyo neno la mwisho ni kwamba tunashukuru sana Mahanjumati Group na washiriki wote wa hii mashindano. Tunawatakia kila heri, tunajua wamejifunza mengi, lakini pia Watanzania wote tunawasihi sana wabadilike, waifikirie gesi kama njia badala ya kupika, badala ya kuanza kutumia kuni na mkaa.
Wazee wa makamo walisema kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho, na hatimaye tunaelekea mwishoni mwa mchakato wa kumsaka mkali wa jiko.